Karibu mwanamichezo, tupo na Uchebe Yanga hapa Kariakoo, tunaenda kuzungumzia michezo. Uchebe, mambo vipi?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Yanga bingwa msimu huu.
Yeah. Msimu mmoja makombe matano, Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Wanadai makombe mnayo mawili bwana, sio matano.
Anayezungumza inawezekana yeye sio bingwa.
Yale mengine ni mabonanza.
Ngoja kwanza. Toyota Cup. Orlando Pirates alikuwepo, Kaizer Chiefs alikuwepo na timu kutoka wapi? Jerumani.
Wanadai ni bonanza.
Ah, sikiliza. Bonanza watuonyeshe lao la Bonanza.
Kisugu analo
Ngoja kwanza. Ameshindana na nani? Kachezesha timu gani? Hata watoto wa darasa 7 la Kisugu hawamo. Kwa hiyo unasemaje ni kombe? Kombe lazima liwepo na mashindano. Hata wangecheza yeye na Simba ile Simba ya timu ya wanaume na Simba ya timu ya wanawake. Alafu Simba ya timu ya wanaume ingechukua, tungeita kombe. Sawa? Sasa la Kisugu amecheza na nani? Kisugu na familia yake. Sio kombe lile. Lile sio? Ukipita madukani huko kama akina Kisugu yapo. Wale wanaochongesha yapo. Ila hayaitwi makombe kwa sababu hajaingia kwenye mashindano. Linaitwa kombe mpaka liingie kwenye mashindano.
kwenye mashindano,
La Kisugu sio kombe. Umeelewa? Lile sio kombe.
sio kombe
Kwa hiyo tunasema Yanga bingwa wa makombe matano mfululizo ndani ya msimu huu.
mmoja.
The big record duniani. Haitakuja, yani hii inaweza ikachukua miaka hata zaidi ya 30 kuja kujirudia hii historia. Toyota Cup, Ngao ya Jamii, Muungano, NBC na CRDB Federation. Wao wametoka patupu msimu mzima.
Wanadai Toyota Cup ni sawa tu na Simba Cup,
Sikiliza. Simba Cup.
ile Simba Super Cup.
Ngoja kwanza. Walicheza na nani? Wangemweka Yanga kama lingebaki. Waandae sasa hivi hizi siku ngapi? Leo mwezi wa 7 kabla hatujaanza msimu mpya. Wachonge hata ile la Kisugu waliweke barabarani kwenye mashindano. Yanga wemo waone kama tunaacha. So nataka watu waonyeshe ukubwa wetu. Hata au waweke ile la Kisugu. Yaani asubuhi tucheze na wao, mchana tucheze na wao, jioni tucheze na wao, asubuhi tena tuamke tucheze na wao, tena jioni mchana tucheze na wao, jioni na wao. No kupumzika. Yanga bingwa tena.
Najiamini sana Uchebe.
Yanga bingwa.
Hiyo ndio sababu ya kuwapa jeuri kwenda kufanya balaa siku mlo andaa paredi lenu kaenda kulipigia pale Msimbazi.
Ya, kwa sababu kulikuwa na mambo mawili ya ile parade. Ya kwanza tulikuwa tunamuuliza Mpanzu yuko wapi? Umeelewa? Mpanzu yuko wapi? Bado yuko pale Benjamin Mkapa kung'oa zile nyasi zilizolambishwa, sawa? Na kuuliza yule mchezaji mliyosema mmetupola airport yuko wapi? Kimeumiza. Anakuja Bongo, mchezaji mkubwa mwenye historia ya fainali, anazulula msimu miwili, sio? Sio msimu miwili. Kazulula no kombe na ameondoka. Hapo nasema eti mchezaji nimempola Yanga airport. Nikwambie ipo hivi. Leo hii kama wanataka Simba awe bingwa, waandae kombe la propaganda. Likiwepo kombe la propaganda, Simba bingwa. Simba bingwa. Ila kwa kusema dakika 90 Simba hatuwezi. Dakika 90 zipigwe, Simba hatuwezi.
Vikao vimeshaanza kuwa vingi kule kwa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao kujiandaa vizuri kuyachukua makombe hayo ambayo unayasema wewe Uchebe.
Hamna vikao Simba ambavyo wanakaa wanakuwa serious. Hakuna. Asija akakudanganya Simba kwamba kuna kikao wameshaikaa wakawa serious. Unakuwa ni uongo. Umenielewa? Zaidi ya ukienda kule ni kupiga umbea. Mpaka sasa hivi nikikuuliza, wameanza kukaa vikao ni namna gani ya kujadili timu msimu ujao, au wameanza kusema Mangungu hafai, au wanasema Mo hafai? Kikao kipi kinachoendelea? Kikao kipi kinachoendelea hapa? Ukimuuliza hata mwana Simba yeyote, bwana tunasikia kuna vikao vinaendelea, hawana majibu. Hawana?
Majibu.
Sasa unasema kuna vikao hapa? Si umbea tu.
Vikao vya ndani.
Vikao vya ndani. Ndio maana nawaambia wale ni umbea tu. Ni sawa na mwanamke ameenda saluni. Ndio vikao vya Simba. Simba hajawahi kuwa serious.
Wanakuwa serious, wanaenda kucheza na nani? Yanga tuko serious bro. Na maana nimewaambia Yanga ameshakuwa bingwa mara 4 mfululizo. Na walishatuahidi viongozi back to back mpaka ifike 10. Back to back ifike ngapi?
Ifike 10.
Ifike 10. Tumeshabeba 4 bado 6. Tumebeba 4 bado na tunatimiza.
Uchebe, Engineer Hersi Said ameonekana kutia nia ya kwenda kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Kwa upande wako Engineer Hersi, tumtarajie tena Young Africans ama ndio ataachana na Young Africans baada ya kujiunga na majukumu mengine ya kuwatumikia wananchi?
Mimi kwa ufahamu wangu siwezi kusemea mawazo ya watu wengine au kimpira zaidi kiufundi, lakini ukweli inawezekana kawa ndio vile anavyoona. Engineer Hersi kwenda kugombea ubunge jimbo la Kigamboni, mimi nasema just wow, ni jambo zuri kwa sababu anatengeneza maisha yake. Nje ya mpira lazima mtu angalie msingi wa maisha yake. Kwa kwenda kule hakumzuii pia kuwa mwanachama wa kuwa mwanachama wa Yanga. Tunaona kina Mwigulu Nchemba mwanachama wa Yanga, Anthony Mavunde ni mwanachama wa Yanga, umenielewa? Na mawaziri kibao wapo ni wanachama wa Yanga na anaendelea kutumikia kwenye nafasi zao. Kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuwa mbunge kwenye jimbo la Kigamboni haitaathiri kwenye klabu ya Yanga. Ule ni utumishi, yale ni majukumu mengine. Kama tulivyoona ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwani Yanga imekosa kombe? Ameenda kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Yanga imekosa kombe?
Haijakosa.
Haijakosa. Yanga, Engineer Hersi ni rais wa klabu ya Yanga, lakini bado ni mtendaji au ni mfanyakazi kwenye kampuni ya GSM. Yanga imekosa kombe? Kuna kitu kimeshuka. Kwa hiyo lile ni jukumu jingine ambalo linakuwa limeongezeka katika maisha yake. Umeelewa? Na isitoshe ndani ya klabu ya Yanga ameshatengeneza majukumu, yani mgawanyo wa majukumu. Kwa watendaji watendea, yeye ni kazi yake kufuatilia. Mbona hiki hakijafanyika ipasavyo? Hiki kimekuwa tofauti kwa nini? Kwa hiyo sioni kwamba yeye kuwa mbunge kunaweza kupelekea Yanga kuto kufanikiwa. Inawezekana ikawa moto mara mbili.
Kwa moto mara mbili.
Ikawa moto mara mbili. Tena ukawa kukotea mbali. Kila mtu atakayekuja hapa ataisimulia Yanga kwamba hii Yanga sio masiala. Kwa mimi sioni kama kunaweza kuwa kuna shida, kwa sababu hata Mo mwenyewe anaifadhili Simba, lakini alishakuwa mbunge kihistoria. Sio? Mangungu alishakuwa mbunge. Kwa hiyo swala la viongozi wa mipira yetu tuseme hapa Tanzania, viongozi kuwepo ndani ya mpira na kuendeleza maisha ya siasa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nategemea anaweza kawa ni mara mbili zaidi ya hapa, kwa sababu tumeona juzi kaenda kusomea nini? Kuongeza kozi ya management juu ya swala la mpira. Ametoka yeye ameenda Alfat, makamu wa rais, naye ameenda kupiga kozi ya utawala bora katika mpira, namna gani ya kuendesha football. Kwa hiyo tunaona Yanga mpya inakuja. Yaani hii Yanga unayoiona ilikuwa ya kawaida. Yanga mpya inakuja. Na hiyo ndio sasa itakuwa kila kombe utakaloliweka, hata likiwa kombe la sisimizi tutapita nalo.
Uchebe bwana, Engineer Hersi siku ya sherehe zile za Young Africans au parade lile ambapo lilitamatika pale makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, alizungumza kuhusu swala la uwanja na akasema miezi michache baadaye swala la ujenzi linaweza likaanza, lakini tunaona ni kipindi cha miaka 4 ambacho amekuwa na uongozi na amebakiza muda mchache tu kuweza kutamatisha muda wake wa uongozi. Hajaweza kulifanya hilo, hataweza kufanya kwa muda mchache uliobaki.
Kwenye swala la kiongozi la uwanja, kama kiongozi wetu Engineer Hersi pamoja na management yake yote, sisi huo ndio, hicho ndio kilio chetu wana Yanga ambacho kimebaki. Kwenye swala la dakika 90 ndani ya uwanja, Engineer Hersi na management yake sisi hatuwadai. Wametufanyia mazuri kuliko. Kuna vingine kwenye dakika 90 zimekuwa mpaka bonus kwa sisi kama wadau na washabiki wa mpira ndani ya klabu ya Yanga. Ila kwenye swala la kiwanja ndani ya uongozi wake aliotuahidi, huo ndo bado kilio.
Tunasubiri. Juzi mimi binafsi nilikuwa nasema sasa hivi kama ni sauti wana Yanga inatakiwa tusimame kuzipaza kuhusiana na uwanja. Ila kwa kuwa ametutangulia mbele, na tunasema amepiga kichwani mapema kwamba michoro imekamilika na sasa hivi tumepewa kibali, muda mchache tunaenda kuona tunasema muda mchache tunaenda kuona matokeo ya uwanja yanaanza kutekelezwa. Sasa kama kweli atatufanyia hilo jambo la uwanja kama alivyotuahidi ndani ya uongozi wake, na likatokea au likaanza kutuonyesha picha ya kwamba kweli uwanja huu hapo umeanza kutengenezwa, itakuwa ni jambo la hekima. Ila kama halitatimia, Engineer Hersi atakuwa ametupiga hapo kwenye uwanja. Lazima tukubaliane. Hapo atakuwa ametupiga. Na tutakuwa tumepigwa kweli kweli. Na hiyo hatutakaa kumfumbia macho kwamba kilio chetu namba moja, ili hawa Aviola Msimbazi tuwazime mdomo vizuri, swala la uwanja. Kwa sababu sasa hivi tukinyanyuka tukisema sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo, tumewapiga mara 5 mfululizo, bado wanakuja na hoja ya kwamba wao wana uwanja pale Bunju. Japo pale hakuna uwanja, kuna kichuguu sijui wanaita vile vya mchwa.
Kichugusi kuna uwanja pale Mo Arena.
Hamna uwanja bwana. Wewe uwanja uliona hapo unapigwa paving, unawekwa paving. Ulishaiona uwanja huo duniani? Kuna uwanja unakuwa na paving? Nenda kaangalie pale. Kwa nini hawafanyii mazoezi pale kama na uwanja?
Kwa nini wanafanyia wapi?
Wewe sikiliza, uwanja mazoezi hawafanyii pale. Pale hamna uwanja. Mimi nilienda hadi pale nikapiga picha. Hadi picha kama waandishi mnahitaji na hapo. Mmenielewa? Tena nilienda baada ile walivyotutoroka mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba sisi sasa hivi Engineer Hersi na management yako tunaomba kama wanayanga uwanja. Uwanja, kilio chetu uwanja. Usipotekeleza hili utakuwa umetufelisha wanayanga. Kwenye dakika 90 sisi na wewe hatuna deni. Hatuna deni
Vipi kuhusu kimataifa?
kimataifa. Ndio maana kuna wakati lazima kubali. Kuna kuamka siku nzuri kazini, kuna kuamka siku mbaya kazini. Tulifeli kwenye mechi mbili za mwanzo. Hapo mimi siwezi kuwalaumu viongozi kusema ni washushie lawama moja kwa moja, kwa sababu tulicheza consecutive. Tulianza finali, robo finali, tukaja makundi. Sawa. Watu wanaenda mbali wanasema Yanga anashuka kiwango. Kumbuka finali ya shirikisho ni finali ya kawaida. Ni ndogo. Umenielewa?
Cheza hata wewe.
Ndio maana nasema, ndio maana tulifika finali. Tukaja robo finali klabu bingwa. Robo finali klabu bingwa kwa wanaume. Tukatolewa na Mamelodi kwa figisu. Wote tunajua. Lakini haikutosha, tumekuja tena makundi ambayo ilikuwa ni mtihani sisi kipindi cha nyuma kupita hata kufika makundi. Umenielewa? Tumekuja kutolewa makundi kwa sababu ya kufeli mechi mbili za nyumbani. Umenielewa? Mechi moja nyumbani, mechi ya pili ugenini. Tulipigwa nje ndani kama nakumbuka. Tulipigwa na Al Ahly game ya kwanza, tukaenda kupigwa na nani? Na yule nani? Yule Mwalgeria yule nani? MC Alger. Ile ndio ilitutoa mchezoni. Baada ya hapo tukajipanga tukarudi mchezoni. Mimi siwezi kuwalaumu katika hilo. Katika mashindano sita. Mashindano sita tumewini mashindano matano. The big achievement. 99% tunasema tumeachieve. Kwa kwenye dakika 90 ndio maana nimecomment kama Uchebe Yanga simdai Engineer Hersi wala management yake. Ila tunachobaki kumlilia Engineer Hersi ni uwanja.
Nataka uwanja.
Tunataka uwanja ili tumalizane naye.
Shukrani sana.
Asante.
Tumalize na ile basi la paredi lile. Mmechukua, mmekodi kwa gharama gani? Kwa kumalizia, itakuwa ni gharama gani?
Le basi bwana, kwa Tanzania tumekodi wana Yanga tu. Hakuna timu nyingine inaweza kodi. Umenielewa? Kwa sababu wana Yanga tunajiweza. Le basi mpaka kufika hapa Tanzania, kwa maelezo ya viongozi wangu wameniambia si chini ya milioni 400. Milioni 400 tumeleta kwa sababu blaza, le basi la heshima bwana. Ubingwa kama huu lazima liwe lina heshima yake. Kwa sababu gani? Unajua Viongozi wameamua kutuheshimisha, kombe lipite kwenye basi kubwa. Tumebeba ngao ya jamii hapa ndani, tumebeba ligi kuu, tumebeba CRDB ambayo tunashindania wote, tulikuwemo. Hakuna mtu ambaye hakuwemo. Yote tumeyabeba sisi, tena kwa msimu minne mfululizo. Misimu minne mfululizo, sio kwa kuungaunga. Misimu minne mfululizo ni kazi ndogo. Halafu tukodi kenda tupite nayo mabasi, yani makombe matano tuyokusanya yote, tutafute kilikuu tupite nayo kweli? Kuna maana gani kwamba kwa mabingwa? Umenielewa? Ndio maana kama umechukua labda tungebeba ngao ya jamii tu kwenye kilikuu, labda tungesema sawa. Umenielewa? Mbeba NBC peke yake sawa, kama wale wenzetu. So walikodi kenda kutoka Morogoro, ambao kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwenda shilingi ngapi? Inazidi 300,000. Tukubaliane. Inazidi 300,000. Mafuta 50,000 Morogoro unatoboa. Tena na change na baki. Umenielewa? Lakini sisi Yanga, ndugu yangu, makombe tena sasa hivi, yani bingwa wa NBC anakula milioni 600. Milioni hapo tukakodi kenda ya 300,000. Tunakuwa tumetendea haki kombe. Ingekuwa ni dhambi na ni huruma. Umenielewa? Juzi tu tumeenda Zanzibar. Rais wa Zanzibar akatoa milioni 100 kwamba ongereni. Hii ndio timu ambayo yenye mwanga wa mafanikio. Halafu tukakodi nani? Kilikuu tupite nayo hapo. Eti hata mwenyewe unafikiria kwa haraka haraka. Tungechukua kilikuu. Yaani tunaanzia airport na kilikuu, tumeweka makombe matano. Na hata mimi Uchebe Yanga nisingeenda. Nisingeenda. Umenielewa? Nisingeenda. Ila kwa heshima ya makombe, gari lilokuja milioni 400 huko. Kwenye milioni 600 toa 400, kuna hasara. Kuna hasara. Eti kuna hasara.
Tuambie wewe.
Hamna hasara. Bado 200 imebaki. Useme klabu inajiendesha kwa hasara. Tuna uhakika na safari yetu. Tena hii nawaambieni. Nani amefuatilia kombe gari wanalotumia Madrid kuzungushia kombe? Nani ameiona? Waandishi. Nani ameiona? Umeshaliona? Msimu ujao, msimu Yanga anakuwa bingwa NBC, CRDB, Ngao ya Jamii, Muungano tutakuwepo kama kawaida. South Africa wakitualika tena, tunaenda tunabeba bingwa wa klabu bingwa, CAF Champion League, bingwa Yanga. Mimi nakuahidi, yasipotokea haya mimi nawaambia niko tayari hata kutembea uchi.
Tushikia maneno yako.
Haki ya Mungu mimi nawaambieni. Hii sio masiala, hatuigizi. Tuko serious. Blaza, ngoja nakupa za ndani. Sikiliza. Na tunaenda kubeba. Kuna ngoja nakwambia, nakupa. Kuna Feitoto, kuna Soa. Mimi ndo nakwambia sasa. Kuna Feitoto hapa. Kuna Soa. Umeelewa? Kuna Pacome. Hapa mbele nani atapata aueni? Nani mwenye uwezo wa kuwakaba? Nakuuliza nani ataweza kuwakaba? Haya, hapa katikati tuna Damaro Camara. Damaro Camara. Umenielewa? Baba, deal done. Deal done. Wewe ulifikiri tunaposema hatuchezi tulikuwa unadhani tulikuwa tunaigiza? Damaro Camara tumemaliza. Baba, mshahara wake alikuwa anakula milioni 82. Yanga tunampa milioni 90. Sio shida zetu sisi. Wana Yanga juu ya wachezaji, juu ya furaha sio shida zetu. Kutumia pesa sio shida zetu. Umenielewa? Sisi mwekezaji wetu sio mfanyakazi wa ndani. Sio anatumia beti ndio awekeze kwenye mpira. Umenielewa? Mwekezaji wetu yuko serious, ana mapenzi, anafanya biashara. Ulishaiona Muhindi anaidhamini klabu duniani zaidi ya huyu Muhindi tulionaye Dar es Salaam? Ngoja, mfanya biashara gani? Muhindi kazi yake mbili duniani. Sio kama sio mfanyakazi wa ndani, utamkuta kwenye kubeti. Katafute. Katafute. Kwa nini tudanganye? Sasa hela ya kubeti aweke eti timu ipate mafanikio.
Ngoja kususa na susa nani? GSM ulishamuona anasema niwatambulisheni huyu dada yangu tumeshaya tumbo. Ila baba tofauti, ulishasikia hiyo? Maneno machache tu. Yanga bingwa. Maneno mwenye hela hutaki kujieleza sana. Acha hela zifanyaje? Zizungumze kama GSM. Haya, GSM kwenye ligi ana vilabu vingapi? Anavidhamini vilabu vingapi? Haya, angekuwa huyo mzee wa kubeti, angetoa povu kiasi gani? Angetoa povu kiasi gani? Timu moja tu anatoa mapovu. Oh, sioni faida. Oh, sioni si nini. Wewe, nani amekulazimisha? Kama unaona unaliwa si utoke. Kwani kuna mtu amekulazimisha? Biashara haikulipi, achana nayo. Inakulipa, endelea. Sio kweli? Ndio maana tunawaambia kuna bosi na kilaka. Kuna wenzetu wanamiliki vilaka. Sisi tuna bosi.
Uchebe, shukrani.